Fika tena hapa Makoko. Sio kwamba ni mara ya kwanza nafika hapa, hapana. Nilifika hapa mara nyingi, lakini hasa zile ninazokumbuka ni wakati classmate wangu alipokuwa ni rekta wa mahali hapa, hayati Askofu Alois Balina. Askofu Alois Balina, bila shaka wengi wenu hata hamfahamu tena. Yeye alikuwa ni classmate wangu, lakini sio kwenye seminari ndogo, lakini kule Kipalapala, na tulikuwa karibu tunalingana kiumri. Mimi nikawa mkubwa kwake, sio mwaka mzima, lakini karibu mwaka mmoja. Na nilipotangazwa kuwa askofu mwezi Novemba mwaka 1983, yeye sijui kwa namna gani akasema tu ghafla, mwezi Novemba ijayo mimi nitatangazwa kuwa askofu.
Hapo hapo ndo kana kusumbua.
Na ajabu ikatokea hivyo hivyo. Kwa hiyo tukawa tumefuatana. Mimi nilikuwa wa kwanza kati ya wale waliopelekwa Roma kwa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kupewa madaraka au daraja la uaskofu. Yeye akawa wa pili kutoka Tanzania, na tulikuwa tunafuatana hivyo. Kwa hiyo ni wazi ilikuwa ni furaha kubwa, lakini nakumbuka hasa zaidi alipokuwa rekta hapa, nilikuja kumtembelea mara kadhaa nikiwa mimi ni rekta kule Segerea, yeye akiwa katika kipindi cha akiwa rekta hapa, na hivi tulikuwa tunabadilishana mawazo ya kuona tunahitaji kufanya lipi ili kutoka seminari zetu ndogo tuweze kuwa na watu wanaokuwa wa kufaa katika serikali kubwa, na kusudi kutoka seminari kubwa tuwe na mapadri wale tunaowahitaji kwa taifa letu. Kwa hiyo nataka kusema tu kwamba hapa seminari ya Makoko ina kitu fulani cha kuingia moyoni mwangu kwa sababu hasa ya huyo classmate wangu aliyewahi kuwa rekta hapa. Mwenyezi Mungu alipenda kumchukua mapema zaidi kuliko mimi. Basi ni hakika, nina hakika, wala sio nadhani, wala sio natumaini, lakini na hakika kwamba huko aliko ananiombea sana. Huenda ananiombea kuliko kuombea maaskofu wengine wote katika Tanzania, katika Baraza la Maaskofu Tanzania, kwa sababu tulikuwa karibu tukiwa hapa ulimwenguni. Wapendwa waseminaristi, mahitaji ya mapadri katika kanisa letu ni makubwa sana. Baba Askofu mwakani anatimiza miaka 40 ya upade. Hiyo si michache. Baada ya muda si mrefu, kwa kweli ningesema hata sasa ni kwa sababu anajivungavunga tu, anapaswa kuitwa babu, maana miaka 40 ya upade sio midogo. Lakini furaha ya mababu ni kwamba wana wajukuu watakaowarithi. Vinginevyo taifa au hata familia, hata nyumba ambayo babu anaonekana ndiye mkazi pekee pamoja labda na watoto wake, tunaanza kuhofu kwamba Ukoo wetu unafikia mwisho. Sisi hatutaki kanisa la Tanzania life tukiwa tunaangalia. Mkitaka kuliua ninyi, shauri yenu na muweni. Lakini wakati wetu macho yetu yote yako kwenu. Macho yetu yako kwenu. Tunaomba mtuimarishe katika tumaini hili kwamba kanisa litaendelea kutokana na ninyi kujitoa. Nani anajua kesho na kesho kutwa naweza kuwa naongea hapa, naongea na askofu wa Musoma, wa askofu sijui wa wapi. Nani anajua hata kardinali wa Tanzania atakuwa watatu au wanne, hayupotelea mbali, lakini anaweza kutoka hata kati yenu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Mwenyezi Mungu afanikishe yale yote mnayo yapanga ili kufikia mwisho. Na naombea msianze kuwa wazee mapema kama rafiki yangu hapa, naona yana miguu minne sasa, mimi nina mitatu tu. Lakini hii si alama, si miguu kama huu mguu wangu wa kwanza au mguu wangu wa tatu. Ni ajali tu. Natumaini ulianguka tu, sio kwamba moja alikupiga teke wakati wa mpira.
Ulianguka eh?
Afadhali.
Pole sana.
Pole. Kama hivyo vinginevyo ningemtafuta yule aliyekupiga ngwara, alafu
Ngwara. Tumpige ngwara na yeye.
na sisi tumpige ngwara ya kizee. Asanteni sana. Jamani, asanteni walimu. Kumbukeni vijana hawa, tunataka wawe mapadri, wawe mapadri. Mchango wenu kwa wao kuwa mapadri wa kufaa ni muhimu sana. Wale mnaokuwa na familia na mnaongoza au mnafundisha katika institutions zetu kama hivi seminari, ina maana kwamba familia zenu lazima ziwe ni mahali ambapo hawa wanaweza kusema ningekuwa na fahari kuwa ni mtoto wa mwalimu fulani. Hii itakuwa na encouragement kubwa zaidi kuliko mahesabu yote, maalgebra, sijui mavitu gani mnayoweza kuwafundisha wakafaulu vizuri, wakapata class A. Wakitoka hapo wanasema, lakini pamoja na kutufundisha vizuri, lakini familia ya mwalimu wetu hatukupata kitu cha maana cha kutoka nacho. Ingekuwa ni balaa, ingekuwa ni kuharibu kazi yenu wenyewe. Nawaombea na ninyi pamoja na familia zenu muweze kuwa ni walezi kweli wa hawa vijana wetu. Asanteni sana.